Mungu kwa siku ya leo. Lakini pili, napenda nitambulishe kwenu waandishi wa habari.
Nani Ibra?
Naitwa Daud Michael, wengi mnifahamu kama Duma. Leo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili nimewakaribisha hapa. Lengo kubwa ni kuizindua TV yangu ya online ambayo inakwenda kwa jina la Duma TV. Kikubwa zaidi, Duma TV itakuwa inahusika na vitu vingi tofauti tofauti. Cha kwanza exclusive interview, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha zile filamu ambazo Duma ishafanya muda mrefu hawajui watazipata wapi, zitakuwa zinapatikana kwenye Duma TV. Lakini la pili kabisa ni washukuru waandishi wa habari, mmejitoa kwa moyo mmoja, lakini pia niwakaribishe Duma TV. Lakini pia nimeweza kufungua studio ya kushutia filamu humu ndani.
Oya, na mimi naona kitu hapo. Kuna kitu kimezima.
Nadhani mmeweza kuziona location tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunafanyia filamu zetu humu. Tutakuwa tunashutia tamthilia yetu ya Chenga, tutakuwa tunakaribisha makampuni tofauti tofauti kufanya kazi na sisi. Si kana kwamba tuna Duma TV tukipewa kazi na kampuni nyingine yote au TV yote tufanye nao kazi. Hapana. Kumbukeni na wasanii 140. Hawa wasanii wanahitaji kushoot waonekane, si ndio? Lakini Duma TV inashirikiana na Duma Film kutengeneza product ambazo zitauzika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona nikasema ni lazima tuwe na sehemu ambayo tunapatikana. Ifikie hatua Duma awe na address, sababu mpaka viongozi wetu sometimes tunashindwa kutafuta upatikane kwenye simu, lakini hajui atakupata wapi. Nyinyi waandishi wa habari sometimes natupigia simu hatupatikani, lakini hamjui mnatupata wapi. Lakini this time Duma an address, unajua utampata wapi Duma kama mkosa kwenye simu, lakini ana ofisi. Lakini pia kuna muda mwingine sisi kama wasanii tunashindwa kuaminika na makampuni au na bidhaa za watu, kwa sababu hivi mtu hawezi kuweka milioni 50 au milioni 100, huyu Duma akikimbia tampata wapi? Mtu yenyewe mara leo anaonekana yupo India, mara yupo South Africa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa zaidi ukiwa na ofisi ni sehemu sahihi ya wewe watu kudhamini. Kuna mabenki yashindwa hata kutupa udhamini, hawajui watatupata wapi. Lakini ukiwa na ofisi, mtu anakuja kuthaminisha vile ambavyo unavyo ndani ya ofisi yako, ni rahisi kusupport kwenye kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo kubwa zaidi niwaambie wasanii wenzangu, wapo ambao wana ofisi, wengine hawana ofisi. Si kana kwamba wote tuanze na ofisi kubwa kama hii. Unaweza kuanza na ofisi ndogo, mwisho wa siku tukafikia malengo. Lakini mimi naamini kabisa kama tutashikamana, tutafanya vitu vizuri, naamini tutafika mbali sana. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunafanya product nzuri sana ambazo zinafikisha industry mbele mbele zaidi. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunapata product yenye uhakika. Hata viongozi wetu wa kiserikali wakisema kuna product zinapatikana kampuni ya Duma Film, twendeni wageni tukaangalie, wanajua wakija hapa hawawezi kudhalilika. Sio kuwa tuna Duma, mpigeni kwenye simu hapatikani, hawajui wataipata wapi. Lakini apatikana kwenye simu, anatuma kijana, njoni ofisini, bwana Duma, viongozi wanakuhitaji. Inakuwa rahisi. Kwa kikubwa zaidi ambacho siku ya leo nimewaitia kuwa tayari na address ambayo inapatikana, lakini pia tumefungua Duma TV rasmi, lakini pia tuna Duma Film humu ndani ambayo itakuwa inafanya kazi zake humu ndani. Mimi nadhani niishie hapo, nimkaribishe katibu mkuu kutoka bodi ya filamu. Yeye ataongea machache yake ndio atamkaribisha kiongozi.
Asante. Mimi langu dogo tu ni kumkaribisha mheshimiwa, yeye ataongea zaidi lakini nakupongeza pia kwa hatua ufikia, lakini asante.
Nashukuru mkuu. Nashukuru.
Lakini naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Shonza aongee mawili matatu kuhusiana na
Poleni na majukumu. Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini kwa kweli nikiri tu kwamba nimeshangazwa sana na kitu ambacho nimekiona leo hapa.
Na kwa kuwa leo umezindua, hii ni ofisi ambayo ni tunasema kwamba ni production area ya masuala ya filamu, kwa maana uzalishaji wa filamu utakuwa ukifanyika hapa, na tunafahamu kwamba imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, hususan kwenye masuala ya filamu. Tuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata sasa maeneo au ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kufanya production. Tumekuwa na production ambazo ni chache na ziko miaka mingi, tunajua ni zile zile, ukitaja ni zile zile, lakini zimekuwa uongezekaji wake umekuwa ni mdogo, ni wa kusuasua. Kwa hiyo hiki ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana ambacho naamini kitatoa sasa fursa kwa wasanii wengine waweze kuja kuona namna gani ambavyo wataitumia ofisi yako. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini pia kama ambavyo umezungumza, tunatambua kwamba changamoto ya pili ni masuala ya ubora wa kazi. Na hilo tumekuwa tukilizungumza sana na tumekuwa tukiwasihi sana wasanii kwamba watengeneze kazi ambazo zina ubora. Na kama mnavyofahamu, Tanzania sasa hivi kwenye masuala ya utengenezaji wa filamu tuko vizuri. Yaani ukizungumzia filamu Tanzania, ukiweka kwenye ile rank ya nchi zote za Afrika, Tanzania tunashika namba 2, ikianza na namba 1 ambayo ni nchi ya Nigeria. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la ubora, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kama kwa mwaka tunaweza tukazalisha filamu 800 mpaka 1500. Lakini sasa ukichukua filamu zote 1500 unakuta zile ambazo zina ubora, unakuta ni filamu ambazo ni chache sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya quality au ubora wa filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini zile ambazo sasa zitaweza kuweza kucompete kwenye yale masoko ya kimataifa, kwa sababu tunajua biashara yote ni ushindani. Na sisi tumekuwa na wasanii wengi wazuri, lakini bado tunakiri kwamba swala la ubora limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi vinafanyika, manake ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaunga mkono jitihada ya serikali za awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kwenye kukuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini sasa kwamba mahali hapa sasa itakuwa ni hub ambayo filamu ambazo zitapikwa hapa zitakuwa ni filamu ambazo zina ubora. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana na ninatambua sana jitihada zako ambazo unafanya kwenye kukuza hii sekta ya sanaa.
Nashukuru.
Lakini kubwa ambalo nimeliona hapa, nasema kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo miaka ya nyuma huko, hakikuwepo. Tunajua kwamba hii ni ofisi kwa ajili ya production, lakini hapa pia ni production pamoja na location. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijai kutokea miaka yote, hakuna ofisi ambayo ina production ndani nchini Tanzania, hakuna. Kwa hiyo mimi sasa nikiangalia kwa jicho la tatu naona kwamba sasa hivi tunaanza kumpata yule, tunasema kwamba Kanumba mpya tunamuona sasa anazaliwa, na huo ndio ukweli, ndio uhalisia. Namuona sasa Kanumba mpya kwa sababu yes, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba tunaamika kwamba jamani Kanumba amekufa, amekufa na sanaa.
JMO amemtunga jina Tyler Perry.
Lakini kumbe bado watu wapo wanaangalia, wanapambana sasa namna gani ambavyo watafika pale ambako sisi tunataka kufika kwenye masuala ya sanaa. Kwa mimi nikupongeze, ninakuona kwamba wewe ni mtu ambaye utaibeba sana sanaa yetu ya Tanzania, na tayari umeshafanya hivyo. Tumekuona umeenda India, umeenda Bollywood, unakutana na watu mbalimbali, na hata filamu zake ukiziangalia anacheza na Watanzania, lakini vile vile anacheza na watu kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hapo inatoa fursa sasa yeye kama msanii kuweza kujifunza, na mimi naamini kwamba akienda kule India anaangalia sasa wenzao kule wanafanya nini kwenye masuala ya production. Kwa hiyo naamini hata hiki ambacho umekifanya hapa kwamba hapa pana location ni vitu ambavyo umeviona kule nje. Umeenda umeangalia kwamba wenzetu kumbe si lazima mtu uende ukodi nyumba za watu, labda ukodi hoteli, kumbe unaweza ukatengeneza sehemu ikawa studio, lakini na location pia zikapatikana humo ndani. Kwa hiyo tunatambua kwamba swala location pia imekuwa ni changamoto kubwa. Na uzuri umezungumzia kwamba unaweza ukaenda sehemu una shoot, lakini unaambia jamani baba mwenye nyumba amefika, kwa hiyo inabidi uondoke. Au mtoto analia, una shoot mtoto analia. Kwa hiyo unakuta disturbance waga zinakuwa nyingi sana. Lakini ukipata eneo lako kwamba hapa nafanyia production, lakini na location zinakuwepo hapa hapa, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwanza kitakupa ile comfortability. Kwa hiyo unapofanya kazi yako, unafanya kazi kwa kujiamini kwamba utafanya na utaikamilisha bila kuweza kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Duma, na hili ambalo umefanya si tu kwamba litaweza kukunufaisha wewe, lakini naamini kwamba wako pia vijana wenzako wengi ambao watanufaika kupitia hii ofisi. Hapa najua kwamba wengi watapata ajira kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya production. Maproducer hapa watapatikana, wazalishaji watapatikana, waongozaji watapatikana, wale ambao wanaandika ile miswada watapatikana hapa. Kwa hiyo ni pia umeweza kutoa fursa ya ajira kwa vijana wengine kuona kwamba sasa wanaweza wakaajiriwa kupitia wewe. Kwa hiyo umeunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano kwenye kuondokana na swala la ajira. Lakini kubwa zaidi ni kwamba itakuongezea pia credibility. Kama ambavyo umezungumza, unaweza kwenda sehemu, unaweza kwenda India, ukaenda wapi Nigeria, lakini kama huna ofisi, huna address, kwa mtu anajua huyu labda ni muuni tu fulani, au labda mimi sio na filamu jamani, ninayo hapa mkono mtupu wa ulambi, lakini sasa mtu anaona hapana, address yako iko wapi?
Yeah.
Unaweza uende kule ukatamani sasa uingie labda mikataba na watu wa India. Sasa wakija huku unawafikisha wapi? Kwa sababu huna ofisi, utaanza kuwapeka BASATA, haiwezekani. Utapeka bodi ya filamu, haiwezekani.
Ndio filamu.
Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na ofisi hata wewe pia inakuongezea kwako credibility kwamba sasa unaweza kuaminika zaidi, lakini vile vile kwa sababu tunajua wasanii wengi wamekuwa na changamoto ya masuala ya kuweza kupata capital, namna gani ambao sasa mtapata capital kubwa ili mununue vifaa vikubwa, muwe na muweze kutengeneza filamu ambazo zina ubora. Lakini ukishakuwa na address, maanake moja kwa moja hata ukienda kwenye taasisi za kifedha ni rahisi kuweza kuaminika na kuweza kukopesheka. Na iko mikopo mingi ambayo inatolewa ndani ya serikali ya awamu ya tano, ziko ile 10% ambayo asilimia ni kwa ajili ya vijana. Vijana ndio nyinyi, na tumekuwa tukiwaambia kwamba tunaposema asilimia ni kwa ajili ya vijana ni pamoja na wasanii.
Kweli.
Uwe msanii unaimba mziki, uwe unatengeneza filamu, chochote ambacho unafanya, ile 4% kila halmashauri imewekwa kwa ajili yenu. Lakini huwezi kupata kama huna ofisi, lakini vile vile address huna na kodi hulipi, kwa sababu pia nayo imekuwa ni changamoto. Wengi wanafanyia kazi zao kwa vificho kwa sababu wanaogopa kulipa kodi serikalini. Lakini unapokuwa na address, kumbe inakusaidia sasa kwamba unakuwa ni mtu ambaye unaaminika, hata ukienda kwenye taasisi za fedha unakopesheka, lakini vile vile sasa unafanya kazi zako kwa huru. Hata mimi ukinifuata naweza kuja kwa sababu najua tunakutambua rasmi kama Duma ambavyo tunamfahamu, amejiandikisha BASATA kule, tuna taarifa zake, lakini vile vile amefungua ofisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kihalali. Kwa hiyo mimi pia nikupongeza kwa hiyo, kwa sababu naamini pia hata vijana wengine na wasanii wengine wataiga mfano kutoka kwako. Kwanza kikubwa ambacho unapaswa kuiga kwamba unaweza kumbe ukafanya chochote kile kulingana na fedha ambayo unayo.
Una
Mimi najua kwamba hapa umejipiga piga sana, yani umepambana, yani kama ile kujibana, wanasema amejibana kweli kweli kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo hata kama hajatumia mabilioni, lakini tayari ana sehemu ya kufanyeje? Ana sehemu ya kuanzia. Wanasema anza, alafu watu wakiona ile passion ambayo unayo ni rahisi watu kuja kukusupport. Kwa hiyo hapo ulipoanzia naamini kwamba hata wasanii wengine wa filamu wanaweza waige tu mfano wako. Wasema kuiga vitu vizuri sio vibaya. Kwa hiyo waige mfano wako, lakini waangalie namna gani sasa ambavyo wote nyinyi kwa pamoja mtasaidiana katika kukuza filamu. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, lakini pia umetuambia kwamba leo pamoja na hayo umezindua TV, na TV zimekuwa nyingi. Hata hapa nikiangalia 90% ambazo ziko hapa ni online TV.
online.
Kwa hiyo nadhani tunakubaliana kwamba nchi hii ni nchi ambayo ina uhuru wa vyombo vya habari, si ndio jamani? Yaani hivi tu hapa nikiangalia hapa pana maiki karibia 30, maana hii ni nchi yetu ambayo ina nini? Ina uhuru. Kwa hiyo mimi nikuombe TV yako cha kwanza izingatie kanuni na sheria, kwa sababu wasema hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa hiyo tunao sheria ambayo inavilinda hivi vyote vyombo vya habari. Kuna kanuni, kuna taratibu ambazo lazima mzifuate. Na kwa sababu TV yako ni mpya, na mara zote tumekuwa tunawakumbusha kwamba jamani, tunao sheria yetu ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo inataka sasa kila chombo cha habari kiajiri watu ambao ni professional. Kwa maana at least mwanahabari nyinyi sasa ambao mko hapa ndio naongea na nyinyi sasa. At least basi muwe na hata ile diploma. Tutaka diploma tu. Na hii sheria ni 2016, lakini tumetoa grace period ya miaka 5. Maana yake ikifika mwakani mwaka 2021 mwezi wa 10 hiyo sheria itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumewapa grace period ya miaka 5 kwamba yule ambaye hajasoma aweze kusoma, ili sasa kazi zenu kwanza ziheshimike. Tunatamani kuona kwamba sekta hii ya habari inaheshimika kama ambavyo taaluma zingine zinaheshimika. Isiwe tu kwamba kila mtu ambaye anajua kushika kamera anajiita kwamba mimi ni mwanahabari. Hapana, tunataka professionalism, kwamba kitu ambacho mtu anakifanya amekisomea na anakifahamu. Na nimefika kwa sababu hapa pia nimefika nimemkuta kuna kijana mmoja amegraduate TSJ mwaka huu, huyu hapa.
Ndo kijana wangu.
Yes, kijana wako cheti chake nimempa mwenyewe na nimekisaini mwenyewe.
Ndo. Hapa ndo kaajiriwa.
Kwa hiyo amefanyaje? Yani amekidhi vile ubora. Kwa hiyo anajua hii kwamba hii ni taaluma na ninaamini kwamba atakusaidia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao bado hamjakidhi hivyo vigezo, jamani, tumebakia na muda kama mwaka mmoja, mjiongeze, muende mkasome jamani, ili muheshimike, ili mpate zile press card, kwa sababu lengo letu nataka kwamba muheshimike hata inapotokea ikitokea zile dhifa labda za kiserikali, dhifa zile ambazo ni za kitaifa, inakuwa rahisi kwa sababu una kitambulisho. Hata kama ni Ikulu una kitambulisho chako, unaruhusiwa kuingia, lakini hivi huwezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo lengo ni jema. Kwa mimi niwaombe mfanye kazi vizuri, lakini natamani sasa kuona pamoja na kwamba Tanzania tumeachia uhuru sana wa vyombo vya habari, lakini hata nyinyi wenyewe basi muangalie hata hizo habari ambazo mnazitoa. Yako mambo mengi ya kuzungumzia. Hatuwezi kusema kwamba msiende kabisa, kwa sababu vitu vya udaku ndio vitu ambavyo mnavipenda. Niseme online TV, yani mnapenda sana stories zile, nani kafanya nini, nani katoka na nani. Sio mbaya udaku uweko pale, kwa sababu vitu ambavyo vinafurahisha, vinaburudisha, lakini pia muangalie namna gani ambavyo mtasaidiana serikali kwenye kusukuma zile ajenda za kimaendeleo za serikali.
Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri, iko miradi, kuna mambo ya SGR, kuna mambo ya mahospitali. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo ununuzi wa ndege, vitu vingi ambavyo naamini mnaweza mkasaidiana serikali na mkasukuma ajenda za serikali, kwa sababu lengo sio kwamba nchi yetu inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe mfanye kazi zenu vizuri, lakini mzingatie hiyo miko na mtoe habari ambazo sasa zinajenga, sio habari za kupotosha. Msitoe habari ambazo zinapotosha. Sababu mtu akiweka hizi online TV zimeshakuwa nyingi, maana watu washaanza kulalamika kwamba zimekuwa nyingi, sasa kila mtu anajifungia. Sisi tumesema hapana, hii ni nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo kila mtu ina uhuru wa vyombo vya habari, kila mtu ana haki ya kuwa na chombo chake, lakini cha msingi tunachozingatia kwamba sheria zimefuatwa, kanuni zimefuatwa, ili kila mtu aweze kufanya kazi zake vizuri. Na sisi tunaelewa kwamba tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria, mazingira mazuri ya kisera, ili waandishi wa habari pamoja na wasanii wote, wasanii wa filamu, wasanii wa mziki wafanye kazi zao vizuri. Kwa mimi ninakupongeza sana na ninaamini pia hata kwenye swala zima la production, wale ambao utakao waajiri sasa maproducer, wale wanaotengeneza miswada, wanakuwa ni watu ambao wanaijua taasisi vizuri. Na viko vyuo vyetu vingi ambavyo vinafundisha masuala, kipo chuo chetu cha Tasuba, kuna chuo cha Dodoma, kuna chuo cha Mlimani, masuala ya sanaa yanafundishwa pale. Kwa mimi naamini utatumia watu ili chombo chako kiheshimike, lazima uwe na watu ambao ni wazuri, professional, maanake wanakijua kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, na hakika sisi kama serikali, kama wizara tuko pamoja na wewe na tutaendelea kushirikiana, lakini lengo ni kwamba tunakuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Asanteni.
Africa TV.
Bana mtazamaji wa Taarifa Afrika TV, kama unavyoona.
Kama unavyoona hapo, naibu waziri wa habari, sanaa na michezo Juliana Shonza akiwa ameingia kwenye viwanja hivi vya ofisi ya Michael Duma kwenye uzinduzi wa Duma TV. Kama unavyoona hapo, Juliana Shonza akibadilishana mawazo kidogo akiwa anaelekea kwenye ukataji wa utepe wa TV hii na Duma. Duma ni msanii wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Leo anazindua uzinduzi wa TV yake ambayo inaitwa Duma TV, na tayari naibu waziri yupo hapo kama unavyoona waandishi wa habari wakiwa wanachukua picha mbili tatu. Hii hapa ni Taarifa Africa TV na mimi naitwa Modizo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na naibu waziri wa michezo Juliana Shonza akiwa anazungumza kidogo pale na Duma kubadilishana mawili matatu, na tayari kuelekea kwenye kukata utepe wa uzinduzi wa Duma TV. Sasa endelea kufuatilia Taarifa Africa TV, tuna mengi ya kukupeleka na kuelewa ni jinsi gani Duma TV itakavyofanya kazi. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Na tukio linalofuata sasa hivi ni ukataji wa utepe wa uzinduzi wa Duma TV, na tayari Mheshimiwa Juliana Shonza anatimiza wajibu wake kuzindua Duma TV. Kama unavyotazama kupitia Taarifa Africa TV, huyo hapo naibu waziri sanaa na michezo Juliana Shonza akiwa yuko tayari kwa ufunguzi wa Duma TV. Wow. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, makofi akiwa anapigiwa makofi pale sababu ya uzinduzi, na amepata nafasi pia kuzungumza mawili matatu Mheshimiwa Juliana Shonza na kuzungumza kwamba Duma ni moja ya msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye upande wa Bongo Movie, na hiki alichokifanya atakuwa ameiunga pia mkono serikali awamu ya tano kwenye upande wa kupunguza au kutekeleza ule mchakato wa kupunguza soko la ajira nchini Tanzania. Kwa hiyo hizo ni pongezi kutoka kwa naibu waziri Juliana Shonza kwenda kwa Duma. Endelea kufuatilia Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modiz, behind the camera yuko mzee wa Che.
Professional. Sasa utafungua.
Tajiri
Tunani eh?
Ah, okay. Nadhani nipige nani moja ya juu. Chochote kidogo inatosha tupige.
Tumruhusu basi mheshimiwa atukatie keki.
Ah, kata. Sawa. Unajua kata sindano.
Keki inakatwa. Makofi kwa keki inakatwa.
Tayari sasa.
Yaani bado kidogo ile happy birthday.
Yes.
Kata vipande.
Sasa keki ataka wapi?
Shamlima.
Sahani kwa
Leta sana.
Tutatolea hapo hapo.
sahani ya keki.
Shamlima.
Tutatolea hapo hapo. Tutatolea hapo.
Kidogo chongo chongo.
Ikuja bwana leo.